Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bana, shukrani na asante sana kwa kutuchagua Nyundo TV kuwa kama ni kituo chako cha burudani, cha michezo na habari zote ambazo zinakuwa zinatokea kila siku ulimwenguni. So nikusihi tu ya kwamba kama bado hujasubscribe, wakati video yako inapokuwa ina play hapo chini kidogo mkono kulia kuna maandishi mekundu yameandikwa neno subscribe. Fanya kugusa maandishi alafu na alama kengele itatokea, fanya kugusa alama kengele. Na ukishafanya hivyo tu ndo utakuwa tayari umeshajihakikishia kwa kwanza kupata video zetu zote ambazo tutakuwa tunazipost kwenye YouTube channel yetu. Yes, bana, baada ya pilika pilika za hapa na pale, mvutano mwingi ambao umeweza kutokea kwenye uwanja wa Mkapa, ambapo lile dabi la kufa mtu, dabi la kukatana shoka ambalo lilitarajiwa lifanyike siku ile, na kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wa klabu zote mbili ikashindikana. So design kama dabi hilo bado watu wanalijadili, tuseme kwamba wanalijadili siku yoyote inaweza likapangwa. So baada ya TFF pamoja na serikali kukaa chini kujaribu kuangalia kitu gani ambacho kiliweza kufanya dabi lile lisifanyike siku yoyote kuanzia sasa, taarifa kamili au ratiba kamili itakuja. So pointi ya msingi hapa kwamba wadau wote wa soka, wadau wa Simba na wadau wa Yanga wanatakiwa wakae kwa kutulia na kusikilizia tu kwamba siku fulani mechi itapangwa na lile dabi litacheza pasi na tatizo lolote. Yes, bwana, taarifa nyingine ambayo tunayo mezani kwetu hapa ni kuhusiana na klabu ya Simba, mabingwa wa Tanzania. Kama unavyofahamu kwamba ndo mabingwa ambao wanaongoza, ni mabingwa ambao wamechukua makombe mara tatu mfululizo. Kwa hiyo ni mabingwa, tunatakiwa tuseme hivyo kwamba siku ya leo alfajiri Jumanne mapema waliweza kuelekea kule South Africa ambapo wanaenda kuanza ile mechi yao ya kwanza ile ya robo finali ya timu ya klabu za mabingwa, ambapo wataanza kupitia Kenya, baadaye watafika South Africa. So tumeweza kuona kwamba mpaka sasa na wameshafika, wamefika salama usalimini, taarifa ambazo zimeweza kutufikia. So kitu cha msingi tu hapa kwa Watanzania na wadau wote wa soka ikiwemo wadau wa Simba, wadau wa Yanga, hatuna budi kuiombea klabu ya Simba iweze kupata matokeo mazuri, kwa sababu klabu ya Simba pamoja ni Simba, lakini imeweza kwenda kule kwa ajili ya kuiwakilisha Tanzania kama Tanzania, kwa sababu ikishashinda kwamba Watanzania tumeshinda na ikishafungwa Watanzania tumefungwa. Sio ombi letu tu kwamba Watanzania wote, wadau wote, tunapaswa tuondoe tofauti zetu na tuiombee klabu yetu ya Simba iweze kuleta matokeo mazuri. Na kitu cha msingi tunachokiona tu hapa kwa uwezo wa klabu ya Simba waliokuwa nao, actually tunaamini matokeo yatapatikana mazuri kwa ile klabu jinsi tunavyoiona, japo unavyofahamu kwamba mpira unadunda, lolote linaweza likatokea. So hiyo ndo taarifa ambayo tumeweza kukuletea kuhusiana na klabu ya Simba mpaka sasa tunapoongea taarifa hii kwamba ipo kwenye maandalizi ya ile robo finali ya kwanza kule South Africa. Kitu cha msingi tu kwamba Watanzania kama Watanzania tunapaswa tuiombee timu yetu. Yes, bwana, hayo ndio ya kwetu kuhusiana na klabu ya Simba kuwa kule South Africa. Tuseme kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe. Hii ni Nyundo TV. Bye for now.